Mambo vipi mwanafamilia wa 2GS Online, ni wakati mtatu tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, unaambiwa Hamisa Mobetto amegeuka kuwa Konde Boy. Amegeuka kuwa Konde Boy kwa sababu ameanza kuweka records ambazo Harmonize yeye huwa anazifanya kwenye upande wa YouTube, lakini kwenye upande wa Instagram basi Hamisa ameanza kumwiga ndugu yake au jamaa yake au BFF wake Harmonize. Harmonize inasema hivyo ni kwa sababu gani? Tunakumbuka kuna kipindi fulani ambacho Harmonize alipoachia albamu yake, kuna wimbo mmoja alikuwa amemshirikisha Ibra, wimbo ambao unaitwa Mdomo. Ni ule mdomo, ni mdomo ya kitu kama vile. Sasa ule wimbo ndani ya sekunde 21 ulikuwa umefikisha, ulikuwa na views au watazamaji kwenye YouTube, ulikuwa na watazamaji 1,300,000 ndani ya sekunde 21. Yaani leo ameupload tu kwenye YouTube kwenye account yake, ikahesabu sekunde ya kwanza mpaka 21, watazamaji ambao walikuwa active. Ilikuwa ni rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na mtu yeyote. Na nakwambia huenda mpaka duniani kule hakuna kitu kama hiko, lakini yeye ndani ya sekunde 21 akawa amepata views milioni 1.3. Sasa hicho kitu sasa kimerudi kwa dada yetu Hamisa Mobetto. Hamisa bana, kuna kitu ambacho kimekuja kuwachanganya watu na mimi pia kimeweza kimenichanganya, na mimi pia kimenichanganya kwa sababu imekuwa ni ghafla sana. Hii taarifa nilishindwa kuwasogezea toka juzi, niliweza kuona nikasema ngoja kwanza nifuatilie nione, je, kuna ukweli ndani yake? Acha nione kuna ukweli ndani yake. Juzi nilipoiona hii taarifa, Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa na followers milioni 1.2, milioni 11.2. Hamisa Mobetto, Hamisa alikuwa na followers milioni moja, alikuwa na followers milioni 1.2. Lakini cha ajabu sasa, ilikuwa ni juzi, jana akawa amefikisha followers milioni 11.3. Leo ambao nazungumza mimi, ambao ni leo sasa, ana followers milioni 11.4, na sijui baada ya masaa kadhaa kule mbele itakuwaje. Sasa hiki kitendo kimeweza kuwashtua watu wengi sana. Kuna mtu anasema kwamba hata Diamond na followers hawaongezeki kama ambavyo wanaongezeka kwa huyu dada. Yaani huyu dada followers wake wanatembea kweli kweli, lakini hawa followers wanakuwa wanabadilika. Kuna shabiki anasema kama wanabadilika. Kuna muda ambao followers wa Hamisa Mobetto walipanda mpaka kufikia milioni 11.5, halafu tena wakashuka, wakarudi tena milioni 11.4, na mimi natoa taarifa akiwa na followers milioni 11.4. Sasa maswali wanajiuliza, mbona ghafla hivi? Je, amenunua maroboti au amenunua fake followers? Yaani maanake kuna wale followers kwa siku wanakuwa wanaongezeka 100,000 moja ambao sio wa ukweli. Sasa ndo maswali yamejikuta watu wengi wakaanza kuulizana, je, imekuwaje kwaje, mbona kwa spidi hivi? Wanamfukuzia Zari ambaye ana followers milioni 12.1, au wanamfukuzia Wema Sepetu ambaye kibongobongo ndo alikuwa anaongoza kwa followers. Wema Sepetu yeye kwa sasa hivi ana followers milioni 11.5, Hamisa Mobetto 11.4, na hii ni spidi ambayo Hamisa naambiwa haijawahi kutokea. Sasa sijui ni wa kweli kwamba dada yetu ameshapata watu ambao wanamuelewa ndio maana followers wazidi kuongezeka kwa kasi, au ametikisa robot kama ambavyo Konde Boy alifanya. Sasa huyu hapa baada ya kupost taarifa akaja akasema kwamba I say, homegirl wangu siku hizi anakuja kwa kasi kweli kweli. Basi kama we knew, tulijua tu hii ni swala la muda. Wema anaenda kuzidiwa followers sasa hivi tu na dada yetu kipenzi Hamisa Mobetto. Wasema kwa sisi Pugi yuko na milioni 11 alikuwa ananunua followers. Okay, wasema kwamba Hamisa kawafollow watu wengi. Wasema kwamba ukienda kwenye page yake sasa hivi kuna followers milioni 11.4. Wema darling she worked so Wema amefanya kazi lakini followers wake wanaongezeka kihalali. Lakini Hamisa followers wake wote ni wa uongo, followers wa mchongo, analipa pesa followers waweze kuongezeka. Wasema na umbea wako Wema ni moja tu, hakuna mwingine. Yaani Wema yeye followers wake ni wa kawaida, lakini huyu mwingine hapana. Hata Diamond followers waongezekaji hivyo 100,000 kila siku? Hapana, kwa kweli mimi nakataa. Wanayanga wameongeza followers kwa Hamisa, lakini wewe pindue pindue unasema kwamba muda wa Hamisa sasa hivi, yani Wema hahesabiki tena kwenye kundi la mastaa wenye mvuto. Kwamba Wema sasa hivi nyota yake imeshazima, kwa hiyo haisabiki kwenye mastaa ambao wanavutia wenye mvuto. Unasema kwamba nyota ya Sepenga iko juu, Hamisa anasubiri pindua kesho kuwa atakuwa na followers milioni 12. Mimi simu yangu mbovu au mbona Hamisa anaona ana milioni 11.4? Wasi kwamba ngoma draw, mambo ni moto. Hamisa followers wake wanapanda na kushuka, inaonekana anacheza michezo ya Konde Boy. Wasema ingia live Chiko, wasa kwamba fanana fanana, like wewe pindue pindue jamani. Wanayanga naona wameamua kumfollow dada yetu Hamisa, ndio maana ameweza kuongeza hao followers. Sio mbaya, sisi tunachotaka amani mtupu, tunachotaka sisi ni amani mtupu. Acha awazidi na awazidi tu tena, awe kiongozi na mpenda kwelikweli mimi. Basi kwamba du, Hamisa kwa kweli hapa anatupiga, ametupiga na kitu kizito kabisa. Hao followers kawatoa wapi? Mbona ghafla sana? Wakati so kwamba wakati juzi kati tulikuwa na followers wachache na alikuwa anazidiwa. Sema anamfukuzia Zari kwa spidi na ndo lengo lake hilo. Nilichogundua yani yeye bila Zari mambo yake hayaendi. So anapambana kuhakikisha anamshusha chini Zari the Boss Lady. Huenda akafanikiwa au asifanikiwe, yote yanawezekana. Kwamba yote yanawezekana, anaweza akafanikiwa kumpindua au asifanikiwe. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama na mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa TVS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Na baadaye ndipo Mola akijalia.
Two hearts running wild.